Sababu gani ambazo zinapelekea hawa watoto wazaliwe kabla ya muda?
Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuchangia mtoto kuzaliwa kabla ya wakati, na sababu hizi ni kama tunasema kuna vichangizi, ni kama kichangizi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo katika hizo sababu kuna moja, mama kuwa na historia ya kupata uchungu mapema.
Mm. Aha.
Kuna kina mama huwa wanakuwa na historia ya kupata uchungu mapema kabla ya wakati.
Aha.
Kwa hiyo mama anakuwa na chansi kubwa ya kuweza kumpata mtoto aliyezaliwa kabla ya muda.
Yeah.
Kwa mimba ya kwanza inawezekana na kichangizi kingine, sio hicho cha historia.
Aha.
Hii ni kwa wale wa mama ambao tayari alishabeba mimba akawa na historia hiyo ya kuwa na uchungu mapema.
Okay, sawa. Aha. Okay, okay. Yeah. Mm.
Kichangizi kingine ni kuwa na mimba yenye zaidi ya mtoto mmoja. Hawa tunasema wenye mapacha.
Oh. Okay, okay.
Tuna mapacha, tuna watoto watatu mpaka wanne.
Mm.
Kwa hiyo na mama anayekuwa anabeba ana riski ya kupata mtoto ambaye hajazaliwa kwa wakati kwa sababu ya ule ukubwa wa wale watoto walio wa tumbo yani lile, na watoto waliowabeba ni zaidi ya mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna chance ya yeye mama kujifungua kabla ya wakati.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hata mama aliye na mimba ya watoto mapacha anaweza kupata mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati.
Mm.
Hiyo inaweza kusababisha yeye akaweza kupata hata uchungu kabla ya muda.
Aha.
Kitu kingine ni tunasema maradhi.
Now.
Mama anaweza akawa ana shida za kitabibu, kwa mfano kuwa na shida katika njia ya mkojo, hii tunaita UTI.
Okay. Okay. Yeah.
Ehe. Na kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza akasababisha, mfano haya magonjwa tunasema yanasababishwa na ngono zembe, hizi kaswende, kisonono na hata ukimwi.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Unaweza kusababisha mtoto akazaliwa kabla ya wakati.
Aha.
Pia kitu kingine kinaweza kuchangia ni mama kupata tatizo la shinikizo la damu kipindi cha ujauzito.
Naam.
Presha inakuwa iko juu.
Okay.
Ndio. Hii inapelekea hata kupata kifafa cha mimba. Kuna baadhi ya mama ile presha inamsababishia anaingia katika kupata dalili za kifafa cha mimba, na hiyo inachangia yeye kumpa uhatari wa maisha mama.
Mm.
Presha ya mama inapokuwa juu, mama anakuwa hatarini na afya yake pia.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ili kumzuia mama asipate hatari zaidi, inabidi huyu mtoto atolewe kabla ya wakati.
Mm.
Kwa hiyo ndio tupo tunapompata mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati ili kumsaidia mama.
Aha. Mm.
Kwa hiyo mtoto ni lazima atoke ili mama akae sawa.
Mm. Okay.
Maradhi haya yote ya mama anaweza kupata tiba endapo atawahi kuhudhuria kliniki.
Mm. Okay. Aha.
Kitu muhimu ambacho tunakisisitiza ni mama kuhudhuria kliniki mapema anapoona ana dalili za ujauzito.
Mm. Aha.
Kwa hiyo akifika mapema kliniki ni lazima apime. Hivi vipimo ni muhimu sana kwa mama na huwa vinapimwa katika mahudhurio yake ya kliniki.
Okay.
Kwa hiyo kupimwa kwake, kugundulika na kuweka tiba kutamsaidia yeye kutokuingia kwenye hii chance ya kupata mtoto kabla ya wakati.
Mm.
Kitu kingine ni kutokwa na damu katika sehemu za uzazi, ambayo hii inasababishwa na sababu mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kondo la nyuma kuachia kabla ya wakati.
Mm. Mm.
Kondo la nyuma likiachia kabla ya wakati, mama anakuwa yuko ana chansi kubwa ya kupata mtoto ambaye hajazaliwa kwa wakati, kwa sababu itamletea shida, atatokwa na damu nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili kuzuia mama asipate shida zaidi, ni lazima yule mtoto atolewe.
Okay.
Ehe, kwa hiyo akitolewa kwa muda ule ule aliokuwa amefikia, ndio tunapata mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati.
Mm.
Umri nao umeonekana unaweza kuchangia, hasa kwa wale wanaobeba ujauzito wakiwa chini ya miaka 18, wanakuwa na risk factor hiyo ya kupata watoto.
No. Mm. Okay.
Zimeonekana katika tafiti.
Mm-hmm.
Umri mdogo wa mimba na wenyewe ni chanzo.
Yeah.
Wenye umri mkubwa pia zaidi ya miaka 35 naye anakuwa yuko kwenye chance hiyo cha kupata mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati.
Ah. Mm.
Kitu kingine ni matatizo ya kifamilia, msongo wa mawazo, mama kuwa na shida ya kisaikolojia, kupigwa, kupata mateso wakati wa ujauzito, akawa ananyanyasika, anamletea.
Mm. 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 Okay, okay. Mm. Yeah.
Hiyo inaweza nao pia kuchangia kwa asilimia kubwa mama akapata mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati. Tuna sababu nyingine ambayo ni mama kama atakuwa na tatizo la upungufu wa damu.
Yeah. Aha. Mm-hmm.
Nayo inaweza kusababisha mtoto kuzaliwa kabla ya wakati.
Mm.
Kwa hiyo Tunasisitiza umuhimu wa mama kuhudhuria kliniki kwa sababu atakuwa akiangaliwa wingi wake wa damu.
Mm. Okay.
Na kama damu inapungua anafanyiwa matibabu ili kutokumweka katika hiyo riski ya kupata mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati.
Mm.
Pia kama mama atakuwa na shida kwenye shingo ya uzazi, tunasema kwenye cervix, ina maana itafika muda fulani kabla ya muda itaachia kwa ajili ya mtoto kutoka.
Aha. Okay.
Kwa hiyo lazima atapata mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Tunasisitiza na kutoa elimu wa mama kutokutumia madawa ya kulevya, pombe na sigara kipindi cha ujauzito.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Mama anatakiwa kupata lishe nzuri kipindi cha ujauzito, akipata zile virutubisho muhimu vyote anavyotakiwa ndo kutamweka yeye aende na mtoto mpaka zile wiki zilizotimia.
Okay. Mm. Aha.
Lakini kama mama hatokula vizuri, ambao tunasema mama kuwa na lishe duni, na yenyewe ni sababu ya kupata mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati.
Yeah. Okay, shukran sana.